Nina imani mwaka 2018 utakuwa mafanikio zaidi na utakinzia na tukianzia na udhamini wa kihistoria wa Serengeti Breweries kwa ligi kuu ya mpira wa wanawake. Kwa niaba ya kamati ya utendaji ya TFF, kwa niaba ya kamati za ligi za kina mama, chama cha mpira wa wanawake, nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu wa SBL kwa kuingia katika kudhamini ligi kuu ya kina mama. Ni ishara nzuri kabisa. Ni wazi kwa sasa wamefungua milango kwa mpira wa kina mama, wamefungua milango kwa wadhamini wengine na wapenzi wengine kuja kusaidia maendeleo ya soka la kina mama. Tunashukuru sana sana sana. Thank you very much indeed. Taifa zima na TFF kwa ujumla, hivi sasa wote tunaangalia mpira wa kina mama, mpira wa wanawake katika jicho la ziada. Ni wazi kwamba sasa ni wazi tukiweka mkazo katika soka la kina mama linaweza likabadilisha historia nzima ya soka la Tanzania. Mwaka huu, mwaka 2018, mwezi ujao, yani mwezi February, tutakuwa na mkutano mkubwa wa kimataifa wa FIFA ambao utashirikisha nchi 19. Inaitwa FIFA Executive Summit. Mkutano huo, moja ya ajenda ya mkutano huo ni maendeleo ya soka la kina mama. Kwa maana hiyo, wenzetu Serengeti Breweries wameona mbele na wamejua wenzetu duniani wanafikiria nini, ndio maana nao wamekuja kutusaidia kusponsor ligi kuu ya wanawake Tanzania. Hivi sasa Tanzania kwenye ranking ya FIFA kwenye mpira wa kina mama tuna rank 102, na katika Afrika tuna rank ya 12. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika Afrika Tanzania tuko vizuri zaidi, lakini hata kwenye FIFA tukikompea na mpira wetu wa kiume naona bado tuko vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania, ni jukumu letu sisi kama viongozi wa soka kuongeza hamasa, kuongeza mkazo na kujitahidi kwa kadri tunavyoweza tuwape support ndugu zetu kina mama ili waweze kutukomboa na kututoa kimasomaso. Ninaamini kupitia mkataba huu wa Serengeti Breweries ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya kina mama atatuhakikishia kwamba sasa ranking yetu itapanda zaidi. Sisemi kupanda kwa maana namba ziwe nyingi, yani namba zipungue. Angalau tukifika kwenye single digit.
As most of you know, SBL has a checkered history in supporting the Taifa Stars, the national men's soccer team, which is currently enjoying our support through our flagship brand, Serengeti Premium Light. But now we are very proud to engage with the Premier Women's League. We believe that through sponsoring the Premier Women's Soccer League, SBL will play a significant role in empowering the women to increase participation and performance in sports in general and in soccer in particular. Soccer still tends to be a predominantly male sport, and we believe that by giving it more visibility and giving more visibility to the numerous talented women in there, that we can help to raise the profile and the attractiveness of women's soccer. And I am very happy to see that the press has come out in such big numbers, because it shows that women's soccer already is a subject of great interest. Thank you. Now, soccer Is no longer just a form of entertainment to the fans, and it's not a domain only for men. It is uniting and inspiring people across the country and the globe. It is also a source of steady income to the players, and we hope to see that our women will also reap the full benefits of this sport through our sponsorship. It is no coincidence for SBL that we want to sponsor the Premier Women League with our brand Serengeti Lite. We believe that Serengeti Lite, the light with a bite, as you can read everywhere, is a great fit with a league full of powerful and dynamic women. Like our Light with a Bite, we think these ladies have strong characters and they excel in their field. We are convinced that this sponsorship will not only motivate our women players, but also inspire fans of all ages, and that they will support the Women League and take it to another level of success. Last and not least, I want to express my gratitude on behalf of my colleagues to you, Honorable Chief Guest, for accepting our invitation to grace this occasion. My heartfelt thanks also goes to all our TFF friends and colleagues who are continuously working with us together on promoting sports and especially soccer in the country. And now let's indeed, after some more speeches of our people here, sign that agreement between SBL and the Women's Soccer League. Thank you.
Thank you.